Hadija.
Hadija.
No. Hadija.
Baba, dada akaenda duniani, lakini anafanya mambo ambayo hayana maadili kwetu. Anaonyesha upendo, huruma. Isitoshe nimejaribu kumkataza, lakini bado anaendelea kufanya hivyo.
Kwa hiyo utaniambia anasaidia binadamu au? Hivi mimi nimewatuma muende duniani mkafanye vitu vya ajabu kama hivi? Eh? Na ni nani aliyowatuma mkafanye hiyo kazi? Hali ya kwamba mimi mwenyewe nawachukia binadamu. Eh? Umeshindwa kumkataza dada yako, ilikuwaje mpaka afanye hiyo kazi? Eh?
Sio mara moja baba, wala mara mbili. Nimemkataza lakini bado asikii.
Okay, sawa. Mimi nakuagiza uende moja kwa moja duniani, kamwambie dada yako, sawa eh? Kaongee naye, mwambie baba anashukuru sana kwa kazi unazozifanya za kusaidia binadamu, ila tumia akili yako, tumia akili yako, sawa? Alafu tumia mbinu mbadala ya kuweza kuja naye hapa. Nakuamini mwanangu, nakuamini sana. Naomba huyo mtu niletee hapa. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa baba.
Mimi nimemaliza.
Sawa.
Hivi huyu mtoto wa kike, mimi jinsi ninavyowachukia binadamu, yeye anaenda kuwasaidia. Ngoja haje, atanijua mimi ni nani. Ngoja haje.
Subiri kwanza. Hivi yule mzee alichokuwa anakiongea umemuelewa kweli?
Hapana.
Sema pia tuona kweli.
Toka nimekuja hapa mimi ni mauzauza tu. Mauzauza hata vieleweki. Sasa nikifikiria na kile chochote kwa anakiongea yule mzee hata sikielewi. Daila mwenyewe kaanguka hata bila sababu, yani hata vieleweki. Kila siku ni heka heka hapo msiba. Mimi nimeshachoka jamani. Hivi. Ila mimi nahisi kuna kitu hapa. Sio bure. Umeona yule mzee? Yule mzee ndo mwenye msiba wake, huyu aliyokufa ndo dada yake. Wa kuzaliwa nasikia haswa. Kwa hiyo hapa moja kuomba tuhifadhi. Lakini sasa sielewi mimi, kila siku ni heka heka. Yaani hivyo unavyoona hivyo ndio kila siku ni hivyo hivyo. Haraka tumsaidie sisi kumuuliza huyo Dailamu. Tunamuuliza kitu gani?
Sasa shoga yangu, mimi ndo kwanza nimekuja leo kwenye huu msiba na sina nilijualo.
Shoga. Amefika hapa.
Hebu tuende huko.
Jirani, wamesemaje ulivyowaita?
Kwa kweli jirani, bado kizungumkuti. Kwa kweli bado kizungumkuti. Nimewaita wale mabinti kuwauliza. Sawa eh? Lakini walichosema kwamba wao hawajui na wao pia. Wanasema walisikia tu kelele kwenda pale ukuta ameanguka. Nimeuliza je, Hakuna mtu yote ambaye mlimuona pale? Anasema hakuna mtu, alikuwa tu yeye peke yake. Lakini jirani, napata hofu. Kwa nini atamke Hadija?
Hata mimi mwenyewe nashangaa sana. Yaani kamtaja Hadija. Yaani kuna kitu hapa sisi tusokijua. Huyu Hadija ana matatizo tena makubwa sana. Tena ni matatizo makubwa. Nadhani hata mama yake analijua hili. Lakini anashindwa tu sisi kutufahamisha.
Hilo ni kweli. Lakini sasa bado najadili. Najiuliza kwenye halmashauri ya kichwa. Tunafanyaje?
Kipo cha kufanya. Fanya vile nilivyokuelekeza, ndiyo salama wako.
Tupo.
Hebu naomba unielewe. Twende kwa tukamwangalia ndugu yako. Hayo mengine tutayazungumza.
Dada,
Be mdogo.
Nimeongea na baba kuhusu swala lako la kusaidia binadamu. Kibinafsi amekupongeza sana. Na mimi binafsi nakupongeza kwa sababu umeonyesha moyo wa huruma, ujasiri na pia umeonyesha upendo mkubwa sana kwa binadamu. Sina budi kukupa maua yako. Hali ya kuwa nilikataa mwanzo, lakini sasa hivi umeonyesha maua mazuri sana.
Kweli mdogo wangu. Nafurahi sana kusikia hivyo. Na nafurahi kama baba amejua hivyo na anajua majukumu yangu. Asante sana kwa kuungana na mimi.
Mdogo wangu Daila. Maana nimeona leo bora nitume kuambia ukweli. Hii yale ambayo uko nayo ya kuzimia
Alikuja kwa tabasamu,
wala sio bure. Mimi naona mwanao Hadija hapa kashiriki.
kavunja mlango wa roho yangu,
Maana yule mtoto ana matatizo makubwa.
koni kiu ya moyoni,
Tena ana matatizo haswa. Na ni mkubwa haswa kulikoni hata mwenye mama yake sio mkubwa kama alivyokuwa mtoto mkubwa. Lakini nilikwambia muda mrefu mdogo wangu, ukutaka kunielewa.
Ya mama yakani.
Nimesikia mimi mwenyewe kwa masikio yangu unamtaja mwanao Hadija.
Unanisikia?
Haya, kama unaona mimi labda namwongopea mwanao, maana unashindwa hata kunijibu.
Hapana dada, sio kama sitaki kukujibu, ila na tafakari nianzie wapi kukujibu ili unielewe. Unajua dada, umeniona hivi mimi nilivyo mdogo wako, hii yote chanzo ni yeye. Huu ni mshtuko ambao nimeupata, yaani kwa macho yangu nimemshuhudia binti yangu kwenye mavazi ya hatari, anatisha. Yaani mtoto ambaye nimemzaa mwenyewe Lakini nafika kipindi namuogopa. Naogopa sana Hadija dada. Ananiogopesha vile alivyo. Sasa sijui nifanyeje binti yangu kwa vile.
Yote kwa yote, mimi naomba niseme kitu. Jirani, nadhani kuna mtu yule ambaye alitokea wakati tunazungumza pale. Yule mtu sina uhakika kama ni binadamu kawaida au ni jini, lakini ile ni mara ya pili anatokea. Na kila anapokuja anatoa msisitizo kwamba nini? Ni mziki. Kwa hiyo inawezekana kwamba muda wa kumzika huyu umefika. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tushirikiane kwa pamoja tumzike huyu mwili.
Ni kweli jirani yangu, tuamue tu uamuzi wa kuzika. Maana huyu Hadija tunamwona mtoto, kumbe mwenzetu ni mzito au ni mkubwa kushinda hata sisi. Maana tunajua sisi ni wakubwa, tuna mindevu, kumbe mwenzetu ndo mkubwa zaidi. Bora tulimalize kwa kweli.
Jamani ndugu zangu, mimi niko pamoja na nyinyi kwa kila hatua, kuanzia mwanzo mpaka huko mwisho tunakwenda kumhifadhi marehemu. Tena naona kwangu mimi itakuwa vizuri, pengine baada ya kufanya haya mazishi na mimi nitapata mwafaka wa binti yangu, maana hata sijui amekumbwa na nini jamani. Naomba sana mlitilie ili msisitizo.
Ni kweli, na naamini kwamba sasa hivi sisi tena tumeshatoka kwenye urafiki, kwenye ujirani, sisi ni ndugu sasa hivi. Kama ni ndugu, mimi nakuhakikishia tufanye jambo moja, tukishalimaliza lingine lifuate. Tuzike. Baada ya kuzika, sisi sote tutakaa kama ndugu, tujue tunaliendeaje swala la Hadija, kujua je, nini kinamsibu Hadija. Tuhakikishe kwamba Hadija anakaa kwenye mstari, lakini tufanye kwanza hili moja.
Hii ya mwaka jamani.
Moriana, safi sana mwanangu. Uwaga au nifelishi hata siku moja. Nikikutuma kazi unatumika kama inavyotakiwa. Sasa basi, kaanzisha, mimi baba mtu namaliza. Sawa, huyu lazima apewe adhabu. Sijui umenielewa? Lazima apewe adhabu. Sijui umenielewa? Sawa. Mwanangu, huyu hatakaa humo milele, na sitaki umuonee huruma, make tayari ushaanza kuwa na wasiwasi. Na kingine, na wewe ukifanya makosa kama alivyofanya huyu nyang'au, na kuadhibu tena, nakupa adhabu shinda ya huyu ya kumweka humo kwenye Morio. Ili swala unalijua wewe na mimi tu kama baba yako. Akitoka huyu najua hivi. Nimemaliza.
Na Neema rafiki yangu, hatimaye Mungu ametenda miujiza yake. Kama unavyoona leo taratibu za kuosha mwili wa marehemu zinaendelea. Wakishamaliza tu mwili utapelekwa malaloni.
Ila nikapitia
Ni kweli mimi sitaki hata kuzikumbuka kwa kweli. Cha kumuomba tu Mungu ahifadhiwe salama.
Ehe.
Nishakosha, nishamaliza. Kilichobakia kazi kwako, kwenda kuzika.
Basi sawa, naona wewe umeshamaliza kazi yako. Kwa hiyo na mimi wacha nikaweke sawa ili tuelekee kwenye mazishi.
Wacha pumzike mwana, au pumzike.
Siamini kama huo mwili humo ndani utaenda kuhifadhika kwa usalama usalimini. Na
Dada, vipi?
No. Alikuja kwa tabasamu, kavunja mlango wa roho yangu, maliza giza mfukoni, kiu ya haraka moyoni. Wakaniita chumbani, macho ya mama yakanitafuta. Mtoto wangu, unanisikia? Huu ndio mwisho wa pumzi zangu.